Naam, 3:19 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na Qur'an. Na
Bismillahir rahmanir rahim.
na
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
bila ya shaka ni nini? Unaona vitu vimetulia hivi. Yaani naanza kwa ushahidi, lakini mtaona sasa hizo chenga na kona kona kwa walimu wanaokuja huko. Japo tumeambiwa kuna shehe hapa, kuna shehe wa Wasabato, tumeambiwa hivyo. Kanukunukuu Kiarabu japo kakosea kosea kidogo, lakini anajitahidi kidogo. Lakini mimi nasema hapa hakuna mwalimu. Na mimi hapa ninasema acha profesa, mimi ni mwanafunzi wa profesa, lakini mimi nina elimu kuliko huyu. 4:13 Matendo. Yaani kwanza na kuonyeshea ushahidi kwamba humo hata wanafunzi wa Yesu walikuwepo na Yesu na walikuwa hawana elimu vile vile. Utakuwa wewe shehe uliyetangazwa hapa. Naanza na hapo kwanza ili kuonyesha kwamba sisi tuna uhakika tunachokiongea.
Na 4:13 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo. Kwanza tumalizane na wewe alitangazwa shehe hapa kwanza.
Basi walipoona ujasiri wa Petero na Yohana
Na kwa hiyo ni ujasiri, huo ni ujasiri kweli. Yaani nimemuita shehe lakini huyu sio shehe, ni jasiri. Sasa tunaambiwa maandiko walipoona ujasiri wa Petro na Yohana.
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Ndio. Unaona Petro na Yohana ni watu wasiokuwa na elimu. Wakatambua wala maarifa hawana.
wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Wakastaajabu. Walikuwa pamoja na Yesu, hawakuwa na elimu. Utakuwa wewe uliotangazwa hapa. Kwa hiyo mimi nina elimu kuliko Yohana na Petro, sio wewe. Tumeanzia hapo kwanza, tumtulize yule aliyetangazwa kuwa shehe. Na kama kweli shehe kweli awasaidie Wakristo, aya gani Ukristo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, atakuwa shehe kweli. Tunamaliza kabisa. Huwa tu leo ni siku ya kusafisha mazingira, na watu leo lazima wajue dini ya Mungu ni ipi. Ibakie ushabiki.
Unampata msomaji pale.
Na leo mkiijua muifuate. Angalia sawa Wakristo wa kweli. 5:82 Qur'an, tuanzie na hapa. 82 Qur'an.
5:82 Al-Karim.
Na achaje hiyo sasa?
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu.
Umeanzia hapo?
5:82 moja kwa moja.
Anza 5:82 kwanza.
Tusianzie 85. Na unasema kuna jambo ambalo ulikuwa ulijui kidogo na kukumbusha.
Inasemaje?
Hiyo kanisa limeshaandaliwa kuwa msikiti kwa sababu ndani hamna msalaba humo.
Sasa hamna misalaba. Hawa Wasabato hawa wanajitahidi sana.
Hamna, hawana msalaba. Na uwezo.
Nguruwe hawali. Yaani hawa hawali vitu vya haramu. Nguruwe hawali. Yaani hawa wamebakia kutoa shahada tu ndio kilichobakia.
Ni kweli.
Na
Na ukuti salamu yoyote mle ndani.
na hawaike masanamu hawa.
Wameshajiandaa.
Wameshajiandaa kuwa Waislamu, wajiandaeni vizuri.
Na
Na twende.
inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Inasemaje? Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko kwa watu wengine zaidi kwa Waislamu.
ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu.
Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu, wanaoweka masanamu si nani si nini, wasiokuwa na kitabu.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Watawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu. Hawa
ni wale wanaosema
wanaosemaje?
sisi ni Wakristo.
Wakristo. Tulia hapo Mheshimiwa Spika, kwanza tutaifafanua vizuri.
No.
Kwa hiyo hawa sio kwamba ni Wakristo kwa maana ya dini, ila wanasema wenyewe wao ni Wakristo.
Wakristo.
Unaona vitu hivyo? Sio Mungu kawaambia wao Wakristo, kwanza muelewe hilo, maana akasema hata Qur'ani inajua sisi tumeitwa Wakristo. Hata Ibilisi pia tunajua ametajwa ndani ya Qur'ani, lakini hana dini. Yaani tulichokusudia hapa, hawa Mungu amewasifia. Na hawa mimi nasema kweli Wasabato wako karibu na ni marafiki wa Uislamu. Na ndio unaona tumekaa kumetulia shwari kabisa, hakuna tatizo.
Takbir.
Tuendelee.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu.
Hayo wako miongoni mwao wanavyuoni, walikuwepo wanavyuoni na wacha Mungu.
Inasema na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Ndio. Kwa sababu wao Wakristo hawatakabali, hawana majivuno.
wakijua haki
Yaani leo mkijua haki ni mnatakiwa mfuate haki tu.
huifuata, na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume na Katoliki kuwa ni kweli,
Wanaposikia aliyoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yakawaturukia kuwa ni kweli.
utaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki wanaitambua.
Endelea.
Wanasema, Mola wetu tumeamini, basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
Wanasema Mola wetu tumeamini. Basi kwa hiyo hawa Wakristo ambao wako karibu na Waislamu, yakiwatulikia aliyotoka kwa Mtume Huwa kwanza utaona machozi kidogo yanamiminika. Kama unavyoona mchungaji kidogo anaanza kulialia kidogo. Anaona hapa shehe kashamaliza kila kitu hapa. Kwa hiyo wao sasa wanayaamini yale ambayo mtume ameletwa nayo, wakasadiki kuwa ni kweli. Endelea.
Naam, nasema Na wakilaumiwa kwa kusilimu kwao
Inasemaje? Yaani mfano leo mchungaji hapa ataanza kusilimu hapo. Akilaumiwa kwa kusilimu kwake, au wote hao wakiamua wakasilimu, hata wakitokea watu wengine, kwa nini mmesilimu mbele ya Waislamu na kuaibisha kanisa? Ehe, wanasemaje?
husema,
Wanasema watajibu wao ni majasiri hawa. Ehe.
na kwa nini tusimwamini Mwenyezi Mungu na haki iliyotufikia?
Waislamu takbir. Unaona, watatokea watu hapo wataingia katika Uislamu. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Wala hatuendi. Yaani sisi ni watangaza dini, hutumii nguvu, hupigi ngumi wala ushiki panga. Ni mtu mwenyewe anachekesha akili yake, anatazama maandiko, akielewa anaingia katika Uislamu. Nasikia ashhadu, ashhadu an, anaingia katika Uislamu.
Allah.
Wala hakuna tatizo la namna yoyote. Ehe. Baba 3:85 sasa uliitaka wewe.
Baba 3:85 inasema basi tatu, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Inasemaje? Inasemaje? Sasa hapa tunaanza sasa kuwaweka wazi sasa. Mungu anasema anayetaka dini isiyo kuwa ya Kiislamu. Aha.
basi haitakubaliwa kwake,
Kwanza ikubaliwe. Aha.
na akhera
Akhera yani siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
atakuwa mtu mwenye hasara kubwa kabisa. Sasa kwa mujibu wa aya hii, hasara iliyokusudiwa sio kwamba pale una nyanya zako gengeni labda zimeoza maembe. Hasara hapa maana yake unaenda jikoni kuchomwa, unaenda motoni, kinyume na Uislamu. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa dini ya Kiislamu kwanza ikubaliwe, lakini pia akhera atakuwa ni mtu mwenye hasara kubwa kabisa, maana yake anaenda motoni. Sasa ili msiende motoni, tunawashauri baba, tuendelee kuwafundisha.
Baba, naam,
3:19 Qur'ani kwanza.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu,
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona maneno haya? Kwa hiyo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Natoa aya nyingine, yaani mimi sipambi pambi, natoa aya kwa ushahidi, alafu wenzetu nao wakija kama alivyosema mwenyekiti, watoe dini yao, wasiwaache hawa Wakristo hivi hivi tu. Na ametangaza kuna shehe pale, tunaona kama kweli shehe awasaidie watoe aya, Ukristo dini ya Mungu. 10:84 tumfuate Musa kwanza, Nabii Musa.
Na manabii sasa tunaingia kwa dini ya manabii.
Maana tunasema dini ya manabii. Sasa tunatoa dini za manabii.
Aha. Naam.
Na
Naam, maneno haya. 10:84 nasema na Musa akasema,
Musa akasema,
enyi kaumu yangu,
ukisikia kaumu ni watu, enyi watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi kwanza mumtegemee Mwenyezi Mungu, msimtegemee kiumbe.
basi mtegemeeni yeye.
Aha.
Kama nyinyi
Ni nani? Kama nini?
ni Waislamu kweli.
Kama nyinyi Waislamu kweli. Musa anawaambia watu wake, kama nyinyi kweli mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli. Waislamu takbir. Wakristo haleluya. Safi kabisa, safi kabisa, tunaenda vizuri.
Tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri.
Sasa tumeona Nabii Musa anaeleza wazi, anawaambia watu wake, kama kweli mmemwamini Mwenyezi Mungu basi mtegemeeni yeye kama nyinyi Waislamu kweli kweli. Maana yake hapa Musa atakuwa nani? Muislamu, na watu wake walikuwa Waislamu. Tumuulize Yesu. Qur'ani sura ya 5 111. 5 111 inasemaje?
111 inasema, naam, inasema
Aha.
naam, inasema, na nilipowafunulia wanafunzi wako
Ndio. Sasa Nabii Isa au Yesu, Mwenyezi Mungu anatuambia, na tulipowafunulia wanafunzi wako, aha,
kwamba niamini mimi na mtume wangu huyu Isa,
kwamba niamini mimi na mtume wangu huyu Isa, wakasema tumeamini, uwe shahidi wewe Mwenyezi Mungu ni
wakasema tumeamini, na uwe shahidi kuwa sisi ni wanyenyekevu
and be a witness that we are Muslim, na mshuhudie ya kwamba sisi ni Waislamu, kwa maana ya wanyenyekevu.
Waislamu.
Kiswahili chake, yani tafsiri ya unyenyekevu ni Uislamu, kwa maana ya unyenyekevu. Tumuulize Mungu hapa ili watu waelewe vizuri. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wanasema, walipoambiwa kwamba wamwamini Mwenyezi Mungu, wanasema wameamini na washuhudie ya kwamba wao ni Waislamu.
Waislamu.
230 Qur'an
Naam, 230 Al-Karim inasema, na nani atajitenga?
inasemaje?
Naam, 130 oh, hiyo hiyo.
Soma hiyo hiyo.
Naam. Naam, inasema hivi,
Aha.
na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
akaichukia dini hii ya Kiislamu
akaichukia dini hii ya Kiislamu
isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu?
isipokuwa mwenye kuitia nafsi yake katika upumbavu. Endelea.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
na kwa hakika yeye atakuwa miongoni mwa watu wema siku ya mwisho huko. Aha.
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambiaje? Nyenyekea, akanena aslamtu bi rabbil alamin, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa maana Uislamu ina maana ya unyenyekevu wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, sio kumnyenyekea kiumbe. Kwa hiyo tunaona hapa Ibrahimu anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba anyenyekee, bi maana awe Muislamu, akasema aslamtu li rabbil alamin. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu ni baba wa imani na Wakristo wanakubali, lakini tunatafuta dini yake, dini gani? Tumeambiwa Muislamu. 3:67 Qur'an, anzia 65
Naam, 367 Qur'ani ianzie 65.
na 5, anzia 65.
Naam, inasema 365 Al-Karim inasema, enyi watu mliopewa kitabu,
Inasemaje? Inasemaje? Sasa Mungu anawaambia enyi watu mliopewa kitabu.
mbona mnabishana juu ya Ibrahimu na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake?
Sasa hili ni angalizo. Enyi watu wa kitabu, mbona mnabishana habari za Ibrahimu hali ya kuwa Ibrahimu mwenyewe Taurati ilishuka baadaye? Ehe.
Basi je, hamfahamu?
Je, hamfahamu?
Angalieni, nyinyi mlibishana katika yale mliyoyajua,
Angalieni. Sasa hapo kuna maandalizi tayari nishatanguliza haya. Kuna watu watakuja kubishana. Mungu anasema mnabishana habari za Ibrahimu hali ya kuwa Injili, Taurati, Zaburi zilikuja baadaye. Ehe.
mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua?
Kwa hiyo tunatanguliza angalizo huku sasa, msije mkaanza kubishana kwa yale msio yajua. Aha.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae,
Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, nyinyi hamjui kitu.
nyinyi hamjui kitu.
Aha.
Ibrahimu
Ibrahimu huyo
hakuwa Myahudi wala Mkristo.
hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Takbir.
Watu tunamaliza kabisa hapa, msije ukasema Ibrahimu baba wa imani sijui nini. Mungu anasema Ibrahimu hajawahi kuwa dini ya Kiyahudi wala hakuwa Mkristo.
Mkristo.
Sasa mashehe huko, shehe uliyetangaza, waandalie wenzio majibu. Endelea.
Bali lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Bali lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala yeye hajawahi kuwa katika washirikina, hajawahi kuwa hivyo. Aha.
Watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu
Sasa ndio mnaambiwa mjue sasa nyinyi ni marafiki zetu, mko karibu, lakini Mungu anasema watu wanaomkurubia sana Ibrahimu kwa ukaribu kabisa ni nani?
ni wale walimfuata yeye katika zama zake
Kwanza waliomfuata yeye katika zama zake huko. Aha.
na mtume huyu Muhammad, na waliomwamini mtume huyu.
Na mtume huyu Muhammadi. Waislamu takbir! Kila aliyemwamini mtume Muhammad mkono juu. Unaona hao wachungaji mnashuhudia wenyewe waliomwamini mtume hao.
Mashaallah.
Shusheni Waislamu. Waislamu takbir! Ona maneno ya vitu vimetulia kabisa, hatuna mashaka. Sisi tunaenda kwa evidence. Sasa baada ya kuona maandiko haya tunashuhudia, hebu soma 42:13 Qur'an. Mimi nataka kuongeza ushahidi ili wenzetu wakija huko waitafute dini yao watutajie hapa. Soma 42:13 Qur'an.
Naam, 42:13 Al-Karim anasema, amekupeni sheria ya dini ile ile,
Inasemaje? Unaona sasa, kama ingekuwa dini ya Mungu ilikuwa ni zaidi ya moja, asingesema amekupeni sheria ya dini ile ile. Angesema amekupeni sheria ya dini zile zile, maana yake ni zaidi ya moja. Na ndio maana Sheikh Mazinge akaahidi kule. Rudia tena.
amekupeni sheria ya dini ile ile.
Ehe. Ehe. Unaona, ukisikia ile ile, si kama wanaelewa Kiswahili hapa. Sio zile zile. Ukiona Mazinge ameahidi, maana yake ana uhakika majibu hakuna. Kwa hiyo na kazi hapo. Rudia tena.
Amekupeni sharia sharia ya dini ile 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 ile
Aha. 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 Unaona vitu hivyo? Sasa leo tunajua walimu wa Kiswahili wanajua au kama hawajui. Endelea.
ile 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 aliyomuhusia Nuhu.
Endelea. Aha. Kwanza Nuhu Uislamu.
Manabii hao sasa wana manabii dini,
Manabii hao, unajua maada mmetangaza ipi dini ya manabii. Hao manabii hao labda mkatae Nuhu hakuwa nabii. Aha.
na tuliokufunulia wewe
Kwa tukakufunulia wewe Muhammad.
na tuliowahusia Ibrahimu
Ibrahimu kausiwa Uislamu.
na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Musa Uislamu. Yesu Uislamu. Kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Kwa ajili ya dini ni ngumu kwa wenye kushirikisha dini hii,
Yaani hii dini ya Uislamu inakuwa ngumu kwa washirikina tu. Aha.
dini hii unayowaitia.
Inaoitia. Aha.
Mwenyezi Mungu humchagua kwake amtakaye na humwongoza kwake aelekeaye kwake.
Ndio. Unaona sasa wale ambao leo watasilimu basi Mungu wao amewachagua waingie katika Uislamu. Sasa natoa angalizo lingine. Qur'an sura ya 15 aya ya pili.
15 na 15:2 inasema, angalizo, warning, ilani.
Mbili. Hili ni angalizo. Ni angalizo hili. Na Mheshimiwa Spika, twende.
Naam baba, 15:2 inasema, mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko motoni, lau
Ndio. Inasema mara nyingi wale waliokufuru wapo. Unaona maneno hapo? Ngoja kwanza kidogo, usiende haraka hapa, nataka waelewe hapa.
hapa taratibu.
Rudia taratibu.
Mara nyingi
Sasa Mungu anasema mara nyingi, sio mara chache. Ehe.
wale waliokufuru watatamani
Wale waliokufuru watatamani wapi?
huko motoni,
Motoni huko. Ehe.
lau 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 wangalikuwa Waislamu.
Lau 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 kuwa Waislamu. Waislamu takbir. Hilo angalizo hilo, tunawapa angalizo kabla mjaenda motoni. Rudia tena, nataka mchungaji aelewe, nataka aanze kusilimu yule. Akisilimu mchungaji yule, wao wote wanaingia, hawana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Rudia tena angalizo.
Wanasema nyoka ukimpiga kichwani mwili hauna kazi,
Yaani unajua maji bwana, hata ukiamwaga kichwani huku miguuni anafika yenyewe tu, hana shida.
yanatiririka.
Soma hiyo baba.
Mara nyingi, mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko motoni,
Mara nyingi, mara nyingi waliokufuru watatamani wako motoni. Sasa muda ushaisha.
lau wangalikuwa Waislamu.
Lau naam, wangekuwa Waislamu wanatamani mko motoni sasa. Ndio maana leo tunatangulia kuwafikishia kabla mjaenda motoni. Yaani kuenda motoni mwende wenyewe kwa kupenda, kwa sababu hata wale ambao vile viwanda vile vya sigara vile wanatengeneza sigara, kile wanakupa warning, vuta moja, sigara ni hatari kwa afya yako. Yaani wanakuambia, kwa hiyo ukishikwa na TB huwezi kwenda mahakamani. Si warning iko pale? Warning siko pale. Kwa hiyo na sisi tunawapa warning. Mkienda motoni msije mkatusumbua sumbua huko. Oh, Waislamu wanahubiriana wenyewe misikitini, tumekuja kanisani sasa. Unaona? Wanaweza wakasema, wanaweza wakakuingiza motoni wakasema Waislamu walikuwa wanahubiriana misikitini, mikanisani hawajawahi kuja. Tumekuja sasa na Sheikh Mazinge hapa ili msije mkalaumu. Warning.
Sadakta.
Baada ya kusema hayo, nataka nimalizie kwa jambo moja. Jambo moja nataka nimalizie. Hebu nisomee Emprimato 3 Galatia 7. Soma sherehe yake.
Galatia 3:7.
Sasa mimi naachaje hiyo Sheikh Mazinge? Naachaje hiyo?
Profesa anakuambia naam, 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 naam.
Naachaje hiyo?
Ukimwona profesa anakuitikia ujue umepita anapotaka yeye.
Niko na mwalimu hapa, sina mashaka kabisa.
Naam, 3 Galatia aya ya 7 tunasoma katika sherehe yake inasema
Inasemaje sherehe yake? Naam. Ndio.
3:7 Galatia.
Inasemaje?
Sorry, nilikuwa nimeenda mbali kidogo.
Soma.
Hebu tuje hapo kwa 17 hapo.
Soma muda kazi sasa. 3:7 Galatia. Hapa. Hapo soma hapo, soma hapo hapo.
Naam.
Soma hapo 17.
Sawa kabisa.
Naam.
Hapa tunasoma hivi: Mungu alitoa ahadi
Inasemaje? Mungu alitoa ahadi.
kwa babu za Israeli
Biblia hiyo inasema Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli.
bila kuwadai kushika Torati.
Bila kuwadai kushika Taurati.
Wayahudi usadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Torati.
Wayahudi ya kwamba Wayahudi wanaamini kwamba hakuna wokovu ila kwa kushika Taurati.
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani, Wakristo wapagani, Wakristo wapagani Wakristo wapagani.
Kwa hivyo nani? Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kristo wapagani. Waislamu takbir! Sasa hii msio wapagani kwa mujibu wa Biblia au gazeti, aya gani Ukristo dini ya Mungu? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.